Katika maonyesho haya ya Nane Nane, kwenye banda letu hili la mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Zanzibar kwa upande wa Tanzania kwa upande wa Zanzibar, una vitu vingi ambavyo ni vya kuonyesha, mbali ya shughuli ambazo zinafanyika nje huko katika vituo mbalimbali, katika mabonde mbalimbali kuhusiana na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya kilimo ikiwemo ya umwagiliaji na ile ya uhifadhi wa mbegu na vituo vya huduma za wakulima. Lakini kwa hapa Nane Nane zaidi tumejikita zaidi kwenye masuala ya elimu kwa wakulima, ambapo kuna vifaa na nyenzo mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wakulima na kutoa miongozo mbalimbali. Tuna mabibi shamba wetu hapa ambao tumewaandaa tayari kwa kutoa hizo taaluma, na kuna vijarida kama hivi ambavyo tumevitayarisha kwa mazao mbalimbali. Kuna miongozo ya mazao kama hivi, hili zao la papai. Kuna miongozo kuhusiana na uzalishaji wa zao la pesheni hapa. Kuna miongozo ya uzalisha wa kilimo, darasa la kilimo biashara. Kuna miongozo ya uzalishaji zao la mpunga hatua, la migomba hatua kwa hatua. Kuna miongozo ya uzalishaji wa zao la vitunguu kama unavyoona. Pia kuna miongozo hapa ya zao la mpunga kama unavyoona, hili ni zao la mpunga, na kuna miongozo mingine kuhusiana na mazao ya mboga mboga na matunda kama kotimiri. Hapa kuna miongozo ya viungo kama zao la kotimiri ambalo nalo sasa hivi linatakiwa kushajiishwa wakulima waweze kuzalisha zaidi. Kwa hiyo tumejiandaa na vitu vingi. Aidha, tuna kitu kingine ambacho ni cha kipekee nacho tunataka kuwafahamisha watu ambao watatembelea katika banda letu, hasa kuhusiana na zoezi la usajili wa wakulima kupitia mfumo wetu wa Kilimo App ambao ni mfumo wa kidigitali unaowezesha wakulima kupata huduma mbalimbali za kilimo ikiwemo kupata elimu yenyewe ya wakulima kupitia mabibi shamba na mabwana shamba wetu kupitia simu za mkononi, hata kama ni zile za kawaida ambazo sio zile za smartphone. Lakini pia kwenye mfumo wetu huu tunaweza kuwasajili wakulima kujua mashamba yao yalipo, ukubwa wa mashamba yao, aina ya mazao yanayozalishwa. Kwa hiyo ni mfumo ambao una kanzi data ambayo tunaiandaa kwa ajili ya mipango mbalimbali ya Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla.